Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, ni kwamba kuna issue ya Marioo kuzungumzia swala zima la mpenzi wake Paula kujifungua mtoto wa kike. So it's official kwamba Paula na Marioo bwana wana mtoto wa kike mpaka hivi sasa, na ni issue ambayo imekuwa imewafanya watu wengi sana wawe very excited, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimetrend huko mitandaoni ni kufuatia kwa Harmonize pia kuhusishwa katika suala hilo la Marioo kujifungua. Kumekuwepo na story nyingi sana zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni, ni kwamba kupitia Insta story zao hawa ma celebrity wamekuwa wakizungumza au wakiwa wanatanabaisha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea katika familia yao kuhusiana na issue hiyo ya bibie Paula kujifungua. Kwanza kabisa Kajala ameandika kwamba aliposti katika Insta story yake akaandika kwamba "That special person born in May", akiwa anamaanisha kwamba ni mtu huyu wa muhimu amezaliwa mwezi Mei, mwezi huu hapa wa tano, akiwa anamaanisha kwamba ni mwezi huu wa tano bwana, kuna kiumbe cha muhimu kimezaliwa. Lakini Paula naye pia akaja akaandika hivyo hivyo the same thing kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana? So Paula naye pia amekuja ameandika kuhusiana na swala hilo hilo kwamba amesupport ujumbe ambao ameuandika mama yake mzazi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisupport Paula. Ameandika kwamba "My mama, my mama, my mama, thanks God for my mama." Ameandika hivyo akiwa anamshukuru mama yake. Nadhani hii obviously kutokana na support ambayo atakuwa ameipokea katika kipindi chote cha yeye kujifungua na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kuna mpaka maneno ambayo ameyaweka Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ambayo yanaonyesha kabisa kwamba ni wazi ni kama vile anaapa kwamba atajitahidi kuprovide kila kitu ambacho mtoto wake anahitaji na hata vitu ambavyo yeye hakuwa anavipata kwa kipindi ambapo alivyokuwa mtoto ambavyo yeye alikuwa anavihitaji, ameahidi kwamba atampatia mwanaye. Paula ameandika kwamba "Anything I did have, my child will. Anything I went through, my child won't", akiwa anamaanisha kwamba vitu, changamoto zote alizozipitia yeye mtoto wake hatozipitia, lakini kila kitu ambacho yeye alikuwa nacho katika ukuaji wake pia atahakikisha mtoto wake naye pia anakuwa nacho. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Kajala naye pia aliweka kitu kupitia Insta story yake akaandika kwamba "Being a baby isn't easy, imagine your foot is itching, you are crying and your mother gives you milk." Akimaanisha kwamba pia vile vile kuwa mtoto bwana sio kitu kidogo, ni kwamba sio kitu rahisi. Hebu imagine unalia kwa sababu mguu wako unakuwasha, lakini mama yako anakupa maziwa. Yani kwamba mtoto anashindwa kucommunicate kitu gani ambacho kinamsumbua, na wazazi wana misunderstand na kufanya kitu kingine tofauti. So hii ni ujumbe ambao amemtagi mwanae Paula, yani ikiwa inamaanisha kwamba ajitahidi kumuelewa mwanae. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hizi posti zote by the way ni vitu ambavyo vinaashiria kabisa kwamba tayari wamesha mkaribisha mtoto mpya au mwanafamilia mpya katika familia yao. Lakini pia vile vile Marioo naye pia ameposti akaandika kwamba Paula ni mwanamke na nusu, nampenda sana. Umeona bwana, akiwa anaonyesha upendo wake kwenda kwa mpenzi wake huyo bibie Paula kwamba yeye ni mwanamke na nusu na anampenda sana. Sasa hii issue ya Marioo kuposti na kuandika hivyo kwamba Paula ni mwanamke na nusu na anampenda, wadau bwana wakaiunganisha moja kwa moja na ile ngoma ya Harmonize. Umeona bwana, kuna ngoma ya Harmonize bwana inaitwa Mtu na Nusu, ngoma ambayo aliimba kwa ajili ya kuwasifia wanawake. Kwa hiyo sasa Marioo bwana ametumia quote, moja kati ya quote ambayo ndio kama vile chorus ya hii ngoma ambapo ameidedicate kwenda kwa Paula. Kwa hiyo in short ni kama vile Marioo amededicate wimbo wa Harmonize kwenda kwa Paula. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na ni moja kati ya story ambazo kiukweli zime make headline leo huko mitandaoni bwana, watu wamepiga kelele, watu wana shout. Ukipita katika page tofauti tofauti utakutana na comment nyingi ambazo zinahusiana na hiki kitendo ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Marioo amededicate wimbo wa Harmonize, na tunajua kwamba history ambayo ipo kati ya Paula na Harmonize na Kajala, kila mtu anafahamu kwamba Kajala bwana alikuwa na date na Harmonize mara mbili tofauti, lakini pia vile vile Harmonize alishawahi kumnyapia Paula back then. Umeona bwana, so hivyo ndivyo Mambo yalivyo. So hii issue bwana imeibua mjadala, wadau wengi sana wamesema sana, wametia maneno yao kuhusiana na hii issue wakidai kwamba bwana Marioo ameudedicate wimbo wa Mtu na Nusu wa Harmonize kwa Paula baada ya kujifungua. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hapa bwana wadau wamekuja wamecomment hapa. Kwa mfano kuna page hapa imepost wakaandika hivi: Marioo anakuambia kwamba Paula ni mwanamke na nusu, mbona kama vile ni slogan ya Harmonize hii. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Mambo hayo. Wabongo bwana wameinyakua hii moja kwa moja. Na Marioo baada hapo akamtag pale Paula akaandika LML, yani love of my life, akaweka pale emoji ya kopa, alafu akaandika pale hashtag hakuna matata. Okay, baada ya hapo ni kwamba kuna page nyingine nayo pia imekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue, wakaandika kwamba Marioo anakuambia kwamba Paula ni mwanamke na nusu na hii ni nyimbo ya Harmonize kama tunavyofahamu. Kwa sababu bwana he praises her, she got another shorty for another dude. Umeona bwana, ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana amuoe basi kama kweli anampenda. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Marioo anasema kwamba Paula ni mwanamke na nusu, yani ni mtu na nusu, sasa inabidi amuoe kama kweli anampenda. Wadau hawa wamekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana kama mtu na nusu ndo mposti unusu wake. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu hizi picha bwana zinaonyesha Paula akiwa ana tumbo, amevaa gauni fulani hivi, mapaja yote yako wazi, mabega wazi. Yeah, bwana. So wadau wanasema kwamba kwa hiyo kama kwa vile Paula ni mtu na nusu ndo ameposti unusu wake. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa akaja akacomment, kuna page nyingine hapa iliandika the same thing na wadau pia wamekuja kuweka maoni yao wakisema kwamba bwana mtunze huyo binti, binti wetu sisi ndo Wasukuma, umtunze huyo binti na Mungu pia awatunze. So kuna mtu mwingine pia amekuja kuandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mitandaoni ni moto kweli kweli. Mambo ni moto hususan baada ya bibie Paula kujifungua binti wa kike na Marioo. Sasa habari mpya ambayo tumeipata pia kuhusiana na hii situation bwana ni kwamba kuna page hapa amekuja kuandika kwamba it's official kwamba hawa jamaa bwana Paula na Marioo wameajiri watu wanne kwa ajili ya mtoto. Yani mpishi amepewa kazi ya kuhakikisha dogo anabongeka, yani ananenepa. Afu hapa akaeleza pia kwamba bwana, taarifa za kunyapia nyapia tulizozipata kutoka kwenye familia mpya ya msanii Marioo na bibie Paula, inasemekana soon baada ya Paula kujifungua wiki iliyopita, watu wanne wamepata ajira mpya kabisa ndani ya estate yao. Kati yao kuna dereva mmoja, mpishi, mtaalamu wa lishe za watoto na mama. Kwa kuwa mtoto hajaanza kula kwa sasa, kazi yake ni kuhakikisha kwamba anamtengenezea mama mtu vyakula vinavyosababisha atoke maziwa mengi wakati wa kunyonyesha, na mwingine na mengine kukamuliwa na kuhifadhiwa kwa usalama. Pia kuna dada maalum kwa ajili ya usafi, kuna dada ambaye ni nesi na huyu ni kwa ajili ya kumlea mtoto na kumpima afya yake, lakini pia bibi mtoto yupo na yeye pia pembeni kuhakikisha kwamba anashare uzoefu wake ili kila kitu kiende sawa. Bibi mtu kila saa anakumbushia watu wakaoge ili kuzuia maambukizi aina yoyote kwa mtoto pindi anapokuwa ndani ya nyumba. Nasikia dogo bado hajapata chanjo. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu ni Sudi amekuja kucomment, amekuja kuweka hiyo habari. Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, unaambiwa kwamba Marioo ameagiza nyumba nzima iwekwe CCTV kamera kwa ajili ya ulinzi, lakini pia vile vile ili anapokuwa nje ya nyumba aweze kuona mtoto na mama yake. Chanzo cha habari kimetupa hizo habari, anadai kwamba Paula anaendelea kurecover faster faster na mshono, lakini pia ameamua kufanya siri mambo yao mengi ili kuepuka husda za walimwengu, kwani zilizokuwa zimeshaanza kumwathiri kichanga chao kutokana na P kuonekana hadharani na kibendi. Hivyo basi mtoto alipozaliwa wakashauriwa kwamba wamfiche jamani. Hizo ndo habari ambazo tumezipata. So hii ni habari ambayo imetoka kwa Sudi Brown, ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.